CCM oye! Magalata oye! Maana ninajua na ninakumbuka jamani, wema unalipwa kwa wema, uongo kweli? Ninafahamu hapa kuna mko wakulima, wapo wafugaji, mmetoka mmeacha shughuli zenu, mmetoka maeneo mbalimbali kwa mapenzi makubwa chini ya diwani wenu, mkasema hapana jamani, tutakwenda kumsikiliza Mheshimiwa Lucy. Nimekuja leo kuja kutambulisha mradi. Pesa hizi ambazo zimetolewa milioni 699, takriban milioni 700. Ndugu zangu, nchi hii ni kubwa na mahitaji ni mengi. Hapa tu Kishapu, mwenyekiti wetu hapa halmashauri amesema, ametoka kusema sasa hivi bosi wetu mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Limbe ametoka kusema kwamba hata yeye ana mahitaji, ana uhitaji wa barabara. Lakini kwa nini nimeacha maeneo yote nimeleta Magalata? Kwa sababu nawapenda nyie. Kumbuka wema wenu. Wakati wa uchaguzi nilipata kura nyingi sana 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 sana. Kama nilikuja nikaomba, nikasema kwamba naomba leo nikifanikiwa nikipata huko, maana nataka niwaambieni jambo moja. Serikali huwa ina utaratibu wake. Serikali na utaratibu wake, na utaratibu wake ni kwamba matumizi yote ya serikali kwenye masuala yote ya maendeleo kwenye sekta mbalimbali huwa yanakamilishwa tarehe 30 mwezi wa 7, huwa ndio mwaka wa fedha unakuwa umekamilikia hapo. Kwa hiyo mimi nilikaa nikapiga mahesabu nikasema kwamba hivi mimi ni mwanamke na rais wetu ni mama. Jamani, rais akiwa mama mambo kidogo yanakuwa mepesi. Hata ukienda kulia shida, hata wakati ule nagombea nilikuwa nasema kwamba huyu Mama Samia, acheni watu waendelee kusema wanayoyasema, lakini huyu mama ana moyo mwema. Mwisho wa siku tumeshawazoea Watanzania. Leo anaweza akaongea hiki, mtu akiondoka anasema haki ya Mungu hatujapata kuona, kumbe yule mtu alikuwa mwema sana. Ndio binadamu alivyo. Mimi nimekaa nikaenda kufanya lobbying bajeti kuu ya serikali kwenye TAMISEMI, kwenye sekta ya barabara. Barabara hii haikuwepo ya mwaka huu, sio? Mmenielewa hapo? Hii pesa haikuwepo, haikuwa imetengwa, kwa sababu kuna watu wengine walikuwa na mahitaji mengi huko nyuma, lakini nikasema ngoja nipite kule kwenye njia zangu mnazozijua. Wakati nagombea niliwaambia kuna kugombea na kujua kona na kujua pa kupita. Nichagueni mimi, najua pa kupita. CCM oye! Nikasema hii barabara haipo, lakini hebu ngoja mimi nipite kule kwenye vichochoro vyangu kule, hii barabara lazima ijengwe. Miaka 7 haijafanyiwa ukarabati, miaka 7. Wananchi wanalalamika kila siku, wanasema wafanyabiashara wanalalamika, ukibeba mayai mayai yanavunjika. Hii barabara lazima ijengwe. Nikapita, nikafanikiwa, nikapata pesa hizi tena kamili kabisa, wala sio za kusubiria, yani kamili kabisa. CCM oye! Naweza siwezi? Hapo vipi? Lakini kwa heshima kubwa sana ndugu zanguni, kwa heshima ya kipekee tumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan. Pesa hizi zingekuwa ngumu sana kwa sababu hazikuwepo kwenye bajeti ya mwaka huu, hazipo. Tumekaa pale bungeni miezi 3, siku 90 kama 92 hivi, miezi 3 mnakaa mnajadiliana, mnaangalia mambo ya maendeleo, pesa hizi tupeleke wapi na kadhalika. Pesa hizi hazikuwepo, lakini pesa hizi zimeweza kupatikana nje ya bajeti ya mwaka huu, yaani hizi zimetoka nje kabisa. Ndio kile ambacho nimesema kwamba lazima tumshukuru mama yetu kwa sababu yeye ndio ambaye anatoa ruksa ya mapesa haya kwenda kutumika hata kama baadhi ya maeneo pesa hazikutengwa. Wakati nagombea nilikuwa nawaambia kwamba Mama Samia huku hayupo, lakini ana masikio pamoja na pua pamoja na mdomo wa kuweza kusemea sehemu, wa kuweza kushauri kuhusu maendeleo kwenye eneo fulani na kadhalika. Naombeni niwaambieni, mama yetu amesikia kilio changu na hatimaye nimeweza kuzipata pesa hizi nje ya bajeti ya TAMISEMI chini ya TARURA. Tumpigie makofi.
Ndugu zangu, Mimi toka nimeanza kuomba miradi kwa wabunge, huwa naomba miradi mikubwa hii kwa kuililia na kupiga magoti, lakini kwa Lucy Mayenga sijalia. Ana majibu mafupi sana. Nimeongea naye tu nikamtumia SMS akanijibu tu kifupi, mheshimiwa, nimekuelewa. Barabara hii nimelia miaka mingi sana. Nilipoona amenijibu kifupi, mheshimiwa, nimekuelewa, nikafikiri kwamba hajanielewa. Nikajaribu kumtumia mwamba Mheshimiwa Matungo wa Mwataga. Nikamwambia mwamba, Mheshimiwa mbunge Lucy, mbona kama simuelewi? Yaani anaponijibu tu kwa ufupi, nimekuelewa mheshimiwa. Ndo anaenda kuchukua hatua. Ama kweli hii barabara mimi itanifanya nifukuze kazi na wananchi hawa wa kata ya Mwamalasa. Ndugu zangu, Mheshimiwa Lucy Mayenga, mimi nakushukuru sana. Binafsi nakushukuru mno na wananchi wangu. Haijawahi kutokea mbunge huyu kama ilivyoelezewa ndo ametoka kuanza kazi, lakini anaanzia Mwamalasa. Ametoa mamilioni ya fedha wanhonge ntare wagosha nduhu. Lakini kama tulivyopokea taarifa hapa kwamba kuanzia leo inaenda kujengwa kilomita 20 kwa maana ya kutoka Magarata hapa mpaka kwenye lile daraja la mpakani na Somagedi. Halafu wanasema mwezi wa 9 wanakuja kumalizia. Yote haya ni kazi ya Lucy Mayenga.
Naitwa Josephat Limbe, ni diwani wa kata ya Ndoleleji, lakini kwa nafasi ya kipekee kama nilivyotambulishwa na katibu wa mbunge, ndiye mwenyekiti wa halmashauri yetu ya wilaya ya Kishapu. Nianze kwa kunukuu maneno machache ambayo wakati wa kampeni ulikuwa unayapenda kuyatumia na kuyazungumza. Ulisema hivi: wananchi wa jimbo la Kishapu, naombeni mnikopeshe imani, halafu mimi nitawalipa uaminifu na uadilifu na uzalendo. Kauli ile ilikuwa inaakisi kwamba wewe haukuja kutafuta ubunge kwa sababu ya maslahi yako, na badala yake umekuja kuomba ridhaa kwa wananchi wakuchague ili uende kuwatumikia, uende kupeleka malalamiko yao, lakini kubwa kuliko yote upokee kero za wananchi na kuzifanyia utatuzi. Na leo tupo hapa Magarata, kilomita 35 kuanzia kijiji cha Gimagi kuja kata ya Mwamalasa. Ni mradi ambao unakusanya kata zaidi ya tatu, na mimi pia kata ya Ndoleleji ni mnufaika, kwa sababu ukihitaja Gimagi mimi pia ni mnufaika. Ukihitaja kata ya Somegedi na penyewe kuna diwani mwenzetu ni mnufaika wa huu mradi.
CCM oye! Ndugu zangu watu wa Mwamalasa, alipokuwa hapa Lucy wakati anaomba kula, mlimueleza shida ya barabara, amejitungia au hamkumuomba? Na sasa amekuja kufanyaje? Amekuja kutimiza ahadi. Na nataka niwaambie, katika wabunge tuliopata katika jimbo la Kishapu tumepata mama shupavu huyu. Haijawahi kutokea, kwa sababu mimi nimekaa sana Kishapu. Wabunge wengine walikuwa tukiwapa nafasi ili wanakuja wakati wa kampeni zikikaribia, sivyo ndivyo? Lakini leo hii Lucy mapema tu aliwaambia, nipeni matatizo yenu, mnaponichagua naenda kuyashughulikia, nikirudi narudi na majibu. Leo hii Lucy Thomas Mayenga amerudi na majibu.
Hussein Shaweji ni kaimu meneja wa TARURA wilaya ya Kishapu. Hiki kilichofanya tukusanyike hapa leo ni kwa asilimia kubwa ni nguvu za Mheshimiwa mbunge Lucy Thomas Mayenga katika kutupambania wana Kishapu. Kifupi, wana Kishapu, wana Magalata, wana Mwamalasa na maeneo jirani, tumepata baraka ya kuweza kuikarabati barabara yetu ya Gimagi Magalata. Barabara hii ina urefu wa kilomita 35 na mheshimiwa mbunge wetu amepambana. Kwa awamu ya kwanza tumefanikiwa kupata kilomita 20. Kwa ukarabati huu, siku ya leo tuna hafla ya kumkabidhi mkandarasi wetu ambaye anaanza kutengeneza kilomita 20 za barabara yetu kuanzia hapa Magalata kuelekea Mwamalasa. Na awamu ya pili ambayo itakuja kumalizia kilomita 15 itaanza mwanzoni kabisa mwa mwezi wa 9. Kwa hiyo tutakuwa tumezimaliza kilomita 35 za barabara yetu ya Gimagi Magalata. Katika awamu ya kwanza ambayo Tunamkabidhi mkandarasi siku ya leo, yenyewe itajumuisha kuchonga barabara kilomita 20 pamoja na kuweka changarawe. Lakini kama haitoshi, tutajenga daraja letu la Mwandoma katika kiwango cha kisasa pamoja na makaravati 10.
Kwa majina naitwa Asha Saidi Amdani, ni mkandarasi kampuni ya Gladiator Investment Limited. Tumepokea mradi huu wa barabara ya Gimagi Magalata wa kiwango cha kilomita 20 kwenye kiwango cha changarawe na daraja moja na karavati 10. Tunawaahidi wananchi na viongozi pia tutautekeleza kwa wakati na kwa muda mwafaka ili kuweza kutatua kero kwa wananchi hususan kipindi cha mvua. Pia tunapenda kuwaahidi wananchi na tunapenda ushirikiano kwa wananchi wa sisi tuwe nao bega kwa bega na kuwapatia fursa hususan kwa kazi za mikono na kazi nyingine zozote ambazo zitakazoweza kutokea.
Daudi Cheo. Mimi nina maelezo machache kuhusu barabara. Barabara hii inatupa changamoto kubwa kweli. Tunahangaika kweli na usafiri. Wakati wa mvua tuna shida kubwa kweli. Mvua imenyesha, mabasi yanasumbuka kweli, mara yashindwe kwenda. Tunahangaika mno na barabara hili. Tunamwomba mbunge wetu Lucia aidie barabara atupitishe hapa. Tunahangaika mno, magari yenye mizigo tunahangaika kwenda kuhemea.
Mimi naitwa Wade Kishirura, ni mwenyekiti wa Mkosi Magalata. Tuna swala la barabara. Mlipopita pale mliona gari ya pamba, kila kienda gari na katika chuma kwa ajili ya barabara. Barabara hii mbovu, hata juzi karibu nipata ajali ya pamba. Tunaomba hii barabara iinue, hata kama inatengeneza kwa ubora, itengeneze iinuliwe, sio kwamba unatengeneza kwenda chini, kwa sababu kutindo la barabara hii inatengeneza inakuweka chini, takiwa iinuliwe barabara kwenda juu.
Kwa majina naitwa Daniel Robert Mwamba, naishi Mwamalasa. Mheshimiwa Mbunge, naomba nikukumbushe
Na madaraja huwa kudumu, wanatengeneza biskuti
leo hii tumeshuhudia mradi mkubwa ambao barabara yetu inakwenda kujengwa, lakini napenda nikuulize kwamba kuna barabara yetu ambayo inatoka Igunga imeishia pale Isambalinyo, na nikiangalia siku Shinyanga na cross kuingia Igunga.
haweki imara kila mara, nani daraja na katika kila mara. Kwa hiyo tunaomba barabara iwe imara, kama kweli serikali imeamua hii barabara iwe imara, daraja iwe kamili, sio daraja. Ndio nasafiri na magari kupeleka pamba kiwandani Shinyanga.
Je, kwa nini barabara hii tusitoke tu hapa tukakuja pale Mwamakazanga na kuenda Igunga kwa wakati?
Nimehangaika, nimekosa kuangushwa na gari kila mara. Madaraja naye, kuna siku moja nipita pale daraja moja tukaangukia na gari, kule daraja la kwenda Mwandoma hilo.
Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, Mheshimiwa Mbunge, mimi nahisi wewe unapita mwingi pamoja na Mheshimiwa Waziri, ni swala tu la kumalizia.
Nilikuwepo kwenye gari na tuliangukia kwenye daraja hilo. Sasa ni hatari kwa usafiriaji wa mzigo wa pamba.
Kata yetu ina umeme vijiji vyote, lakini vitongoji kumalizia basi.
Sasa hivi kuna gari yangu imekuja tangu jana, nimejaza pamba, ningesafiri leo. Ameondoka, ameshindikana kwa sababu alivunjika chuma pale kwenye barabara mbovu. Mpaka leo gari iko hapa. Unakuta watu wanaoleta wanagharimika. Mtoto wa mtu anapokuja kuchukua pamba siku mbili yote wanakula nini? Shukuru leo tangu nimeanza mimi nilikuwa mwenyekiti wa kijiji kipindi cha nyuma, baadaye nikawa mwenyekiti wa kata. Huyu kijana alikuwa anazungumza, mimi sijaona mbunge anayopigania barabara, kwa sababu leo hata mkataba ilikuja kufanyika hapa, sio ofisini. Hii ametupa moyo sisi wananchi. Nimeshukuru sana mbunge, kwanza nimempongeza sana kwa kasi hii. Ina maana wananchi wamempa amani, kwa sababu wananchi, hata mimi mmoja wapo naanza kuwa na amani sana, imani, kwa sababu barabara
Sasa hivi wanataka kunyang'anywa eneo wa kijiji
wazungumza wote wa TARURA, mkandarasi.
Sasa Mheshimiwa Mbunge, isiwe muongeaji sana, ufike kwa wananchi wako waliokupa tiketi mpaka ukaenda Dodoma.
Kwa hiyo nimeshukuru Sadati, nimeshukuru hata mama yetu Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanapotuunga mkono. Darasa natakiwa kuanzia hata kesho waanze kazi, sio kwamba labda mwezi ujao, aanze kesho mara moja, sio kwamba watiana saini waende mjini wakalala kwenye umeme tu basi. Wanatakiwa waanze kazi mara moja kesho.